Uko poa?
Poleni bwana kwa matokeo ya mechi iliyopita.
Tumeshapoa lakini matokeo ambayo tumetengenezewa nyinyi wote mmeona. Kwa hiyo tumeyaweka pembeni, sasa tunapambana na Tanzania Prison kuhakikisha kwamba leo tunapata ushindi wa bao nyingi na alama tatu ili tuendelee kupunguza gap ambayo tayari tumeshapigwa na wenzetu kwa mazingira ambayo mmeshayaona nyinyi.
Itakuwa rahisi kiasi gani?
Sio nyepesi mechi ya Tanzania Prison na Simba haijawahi kuwa nyepesi kabisa kabisa. Huwa ni mechi ya kufa na kupona. Yaani Tanzania Prison anaweza kawa ni mchekea chekea, labda anaweza kawa msimu ameanza vibaya, lakini once inapokutana Tanzania Prison na Simba hapajawahi kuwa na mechi nyepesi. Umeona mechi yetu ya mwisho pale kwenye uwanja wa Jamhuri Morogoro, walitufunga bao 2-1 dhidi Samson Bangura bao 2, goli naye ilikuwa Aishi Salum Manula. Kwa hiyo wana timu nzuri, ni timu ambayo inakaba sana kwenye kudefense, kwenye eneo la chini, kwenye low block wako vizuri sana, sio timu ya kuibeza. Kwa hiyo tunakuja na tahadhari zote tukijua kwamba tunahitaji alama tatu baada ya kupoteza dhidi ya Young African kwa goli 1. Kwa hiyo sasa tunahitaji alama tatu kwa udi na uvumba ili walau tuendelee kupunguza gap lililopo baina yetu sisi na ambaye wanaongoza ligi.
Kwa vile ambavyo mnawatazama Tanzania Prison, mechi yao ya mwisho wamepoteza dhidi ya Azam, ninyi pia mmepoteza dhidi ya Yanga Afrika. Bila shaka hii inaongeza ugumu zaidi.
Inaongoza ugumu kwa sababu kila mmoja anataka pointi, kwa sababu ukiangalia yeye ana alama 7 tu na iko nafasi ya saba ya chini kabisa huku. Yani iko nafasi ya chini kabisa Tanzania Prison. Ana pointi 7 na alama 7, ametoa draw, amesare mechi 4, ameshinda mechi moja tu, amepoteza mechi 2. Maana yake anataka naye pia aweze kufukia labda kwetu, kitu ambacho hatutaki kukiruhusu. Sisi tumepoteza dhidi ya Young African, hatutaki tuendelee kupoteza pointi. Maana yake tukipoteza mechi ya leo, maana yake gap inakuwa kubwa sana kuelekea ubingwa. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi, mechi itakuwa ni ngumu sana, ingawa tumejiandaa kushinda. Wachezaji wote wapo, watakaokosekana ni Abdulrazaki Hamza pamoja na Yusufu Kagoma ambao waliumia kwenye mchezo ambao umepita dhidi ya Young Africa. Lakini the rest, kikosi kingine chote kipo. Naona mwalimu atafanya mabadiliko kwenye eneo la center back, replacement ya Hamza, lakini ipo eneo la kiungo ambako alikuwa anahudumu Yusuf Kagoma, labda atamweka Yusuf Kagoma au ataanza na Augustine Okejepha, whatever ambapo itampendeza. Lakini naona mechi ya leo mwalimu ajikite sana kwenye kutafuta nafasi, namna gani ambapo tutatengeneza nafasi nyingi na kuzitumia vyema ili tuweze kupata ushindi.
Kwa namna ambavyo unaitazama, wamekuwa mhimili mkubwa. Abdulrazak Hamza amekuwa mhimili mkubwa sana kwenye eneo la ulinzi, lakini Yusuf Kagoma pia kwenye eneo la kiungo. Kuna madhara yoyote mtayapata kwenye mchezo wa leo?
Madhara hakuna kwa sababu tayari Simba ingekuwa zamani kikosi cha mwaka uliopita, yani msimu uliopita, kikosi cha Simba kilikuwa sio kipana, kilikuwa ni kifinyu. Yani tulikuwa na wachezaji wasiopungua 12 ambao ndio tunawategemea, ambao ni first 11 na sub moja ambao ni hatari. Yani kulikuwa na difference kubwa kati ya anayeingia na anayetoka, yani anayeanza na anayeanzia nje. Lakini this time around imekuwa tofauti. Baada ya viongozi wetu kufanya maboresho ya kikosi, wakafanya usajili mkubwa, tumeona quality inayotoka na inayoingia havipishani sana. Yani anaweza akakaa nje Joshua Mutale akiingia anajua kuna kitu atakwenda kukiofa. Anaweza akakaa nje Reno Ateba au Kibu Dennis akiingia anajua huyu akiingia kuna kitu anakwenda kukiofa kwa ndani ya uwanja. Kwa hiyo hatupishani sana. Kwa hiyo hiyo tu inatufanya kwamba hata uwepo kutokuwepo kwa Yusuf Kagoma sisi hatuumii kwa sababu kwamba hatuna pengo kwamba Kagoma hayupo tutafungwa, hapana. Kuna watu wengine ambao wanaweza kureplace nafasi na wakafanya vizuri. Augustine Okejepha, Mzamiru Yasini, Fabrice Luamba Ngoma ni wachezaji ambao ni wazuri na umeona kila wakiingia kuna kitu ambacho anamuonesha mwalimu. Kikubwa ni sisi kujua kwamba tunahitaji alama tatu. Mashabiki wa Mbeya hapa mjini wajitokeze kwa wingi na viunga vyake vya jirani Iringa na mikoa mingine ya jirani hapa waje hapa soko nne kuja kuiunga mkono timu yetu ya Simba na kuipa hamasa kwa wachezaji, kuwatia moyo na morali, na wachezaji wajitume kwa jasho na damu kuhakikisha kwamba tunapata ushindi leo.
Pamoja na mambo mengine, lakini tukio la goli dhidi ya Young Africans ni kama lilikuwa na tafsiri tofauti kwa watu, kwa mlinda mlango Musa Kamara, kulingana na namna ambavyo amekwenda kuzuia ule mpira na kiasi cha kupelekea kurudisha ndani kusababisha goli. Inaweza kuondoa ubora wake.
Hapana, goalkeeper Kamara ni one of the best goalkeeper ambaye we have in this country. Kwa sasa hivi magolikipa Afrika bora huwezi kumuondoa Musa Pimpin Kamara. Ni goalkeeper mzuri. Lile lililotokea ni makosa ya kibinadamu, lakini mbali na makosa ya kibinadamu hata mpigaji faul alikuwa amekosea. Ile foul ilikuwa ni indirect kick, sio free kick. Kwa hiyo refa alipaswa kupuliza kipenga irudiwe ile foul au ikapigwa kona. Unanielewa? Kwa sababu aliyepiga foul alikosea, ipaswa aanze kumpasia mtu au kutoa pasi kwa mtu ndio iende golini, lakini yeye kapiga moja kwa moja kama free kick. Refa akishanyosha mkono, maana yake anakuambia ni free kick, ni indirect kick, sio free kick. Kwa hiyo hata mpigaji alikuwa na makosa na refa akashindwa kungamua sheria ya upigaji wa mpira uliokufa, maana yake set piece au dead ball.
Kwa muktadha huo ndio ikatoa nafasi ya sisi kufungwa lile bao. Lakini ukiliangalia ile bao Musa Kamara, unajua unapokuwa kwenye lango umelipa mgongo lango. Yaani huwezi kuwa na assurance kwamba eti mpira huu unaokuja upo hapa ni nje au mwisho, au mpira unaokuja hapa umetoka ufa. Yaani lazima una assurance ya kuhakikisha kwamba mpira ninautoa kwa mbali au naudaka. Ndicho ambacho alichokifanya. What if angeuacha ule mpira ukaingia ukawa goli kweli? Na maana angelaumiwa zaidi. Ndio maana yeye akaamua kuutoa, ingawa ulikuwa umetoka nje ukarudi ndani. Max Ngeni pia kaurudisha ndani akaupiga kwa nguvu. Shomari Kapombe akauokoa, bahati mbaya Kevin Kijiji akafanyaje akaongeza ndani. Lakini oro ni oro, ile mechi ilijaa na makosa mengi sana ambayo kimsingi watu wote wameprove, watu wote wamezungumza makosa ambayo referee ameyaonesha, na wala sio ya kibinadamu yale, yale ni makosa ya kikatili ya kiaina ambayo Ramadhani Kayoko ameamua kutufanyia sisi. Unajua sisi hatulalamiki kufungwa na Yanga, unajua eh? Kwa sababu tushafungwaga na Yanga.
Yani ni kitu ambacho sio cha kwanza.
Yes, sio cha kwanza. Yaani toka vilabu hivi vinaanza mwaka 1935, 36 wanafunga na wewe mpaka leo. Sio mambo ya ajabu. Tunachokilaumu sisi wa Tanzania wa Simba ni namna ambavyo tumefungwa. Ni namna ambavyo tumepoteza mchezo. Unanielewa? Inawezekana Yanga kweli labda alikuwa ni bora tuseme. Lakini kuwa wake bora hakuhalalishi tunyongwe hadharani. Unanielewa vizuri? Ilipaswa refari aache mpira uchezeke, atende haki. Yanga akishinda ashinde kwa ubora wake, Simba kama akishinda ashinde naye kwa nini? Kwa ubora wake, na sio huko kuna favorness ya upande wa Simba au upande wa Yanga ili tu kuleta mnufaiko wa upande mmoja. Ametunyima haki kabisa ya msingi ambayo iko wazi. Alipaswa asibalance mambo hayo. Leo tunafanyiwa penalty tatu kweli za Kibu Dennis, referee Ramadhani Kayoko hapulizi hata kipenga. Walau wangesema basi hawa wapuuzi wajinga sisi, maana sisi tunaitwa wajinga na wapuuzi ambao hatujui kitu. Basi walau kuna hizi penalti tatu, basi tuwapata penalti moja. Lakini referee ameshindwa wakose wenyewe. Lakini referee ameshindwa kufanya hivyo. Unaelewa vizuri? Kwa niseme hata faulu ambayo Yanga walipata, ukiangalia haikuwa faulu ya moja kwa moja. Ukiangalia namna ambavyo Kibu Dennis alifanywa madhambi mara 11 kwenye penalty box, huwezi kuamini kama kuna wachezaji wamemaliza pale bila red card. Huwezi kuamini mechi hii imeisha bila kupewa kadi nyekundu. Kwa hiyo sisi tunachokisema sisi, tunachokilalamikia sisi sio kufungwa na Yanga. Simba tutafungwa na Yanga. Sisi wenyewe tushafungwa mara kibao. Yaani Simba na Yanga kufungana ni sawa Madrid na Barcelona, ni jambo la kawaida. Ni sawa Liverpool na Manchester United.
Ila ndio kufungana kwa namna gani?
Na alikufungana kwa namna gani? Pasiwepo kuna watu ambao wana personal interest kwa ajili ya maslahi binafsi, wanatengeneza mpira kuwa sehemu ya upigaji, sehemu ya urasimu.
Sasa kwenye hili Dr.
Unaelewa?
Mo halitengenezi pressure kwenye mazingira ya namna ambavyo ligi inaendelea, kwa sababu ndo kwanza mechi ya 8 leo.
Pressure inakuwepo kaka, kwa sababu kama fikiria unapata goli la halali la Kibu Denis la kichwa, refa anasema sio goli. Unapata penalty tatu, Ramadhani Kayoko yuko mita 3 kutoka kwenye eneo la Ramadhani Kayoko anakuambia sio goli. Maana ni mazingira ambayo yametengenezwa kabisa, ambayo wao binafsi yani yanapanga kutoa mchezoni. Mchezaji timu ukinyima penalty mara ya kwanza, mara ya pili, automatic wachezaji wanatoka mchezoni. Unaona vizuri? Kwa hiyo ni vitendo ambavyo kwa kweli tunavikemea hivi vitendo. Bodi ya ligi TFF waangalie haya yanayotendeka Ramadhani Kayoko, kama ni maelekezo watuambie ni maelekezo, ili sisi na sisi tuache mpira.
Shukrani sana Dr. Mohamed.
Kila la heri.